Ni wazi kwamba ili ulete mageuzi chanya kwenye ufundishaji ni lazima uanze na safu ya uongozi, na nyinyi ndio viongozi mlio mbele yangu hapa, nyinyi ni viongozi na tumeanza nanyi katika kutoa haya mafunzo ili kuleta tija katika uongozi na ufundishaji katika shule zetu. Binafsi nafarijika sana ninapoona walimu wanapatiwa mafunzo kazini. Mafunzo haya kwa mkoa wa Arusha na Manyara yamehusisha walimu wakuu 666 kutoka mkoa wa Manyara na walimu 732 kutoka mkoa wa Arusha, ikifanya jumla ya washiriki wote katika mikoa hii miwili kuwa 1398. Ni idadi kubwa, rasilimali kubwa sana imetumika. Kwa hiyo ninaomba sana mafunzo haya mliyopata muyatendee haki na muende mkatekeleze yale ambayo mmejifunza katika mafunzo haya. Katika awamu hizi zote mbili, jumla ya walimu wakuu 9132 wa mikoa 13 wamepatiwa mafunzo. Nimearifiwa pia kwamba kama sehemu ya kujifunza, mmekuwa mkifanya mijadala ya kutoa michango mbalimbali ambayo imeashiria kuwa mna dhamira thabiti ya kuboresha ufanisi katika sekta ya elimu. Mmeonyesha shauku ya kutaka kubadilisha changamoto kuwa fursa, na hii inatupa matumaini kuwa tuna kundi thabiti la viongozi watakaosaidia kuleta mapinduzi ya kiutendaji katika sekta ya elimu. Na wapongezeni sana kwa hilo. Naomba niseme kwamba tuna imani kubwa kwamba baada ya mafunzo haya ninyi kama viongozi wa elimu katika nafasi ya walimu wakuu mtaenda kuzisimamia shule zenu kwa ufanisi zaidi, sana sana katika kutekeleza majukumu yenu, na waelekeza kuhakikisha mambo yafuatayo. Kwanza, shule ziandae na kutekeleza mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. La pili, shule zinakuwa na kamati zilizo hai na kuhakikisha kwamba miitasari ya vikao inatunzwa vizuri. La tatu, shule ina uongozi bora unaozingatia viashiria vya utawala bora, ili mtu akija kufanya tathmini akipitia vile viashiria aone kwamba hapa kweli kuna uongozi bora. Shule yakisha inashirikisha ipasavyo jamii katika kujiletea maendeleo. Ya tano, shule inakuwa na miongozo ya ujenzi, hususan ule wa matumizi ya nguvu kazi, force account, na inautumia ipasavyo. Na mnajua changamoto za force account. Usipofuata miongozo ile inayokubalika, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unajibu mashtaka. Namba sita, mwalimu mkuu hakikisha unasimamia utekelezaji wa mitaala ipasavyo. Swala kubwa katika shule ni ufundishaji na ujifunzaji. Hakikisheni kuwa rasilimali mbalimbali zilizopo shuleni zinasimamiwa ipasavyo kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo ambayo inatolewa mara kwa mara na Ofisi ya Rais TAMISEMI au Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mkiweza kutekeleza haya, mtakuwa mnatendea haki mafunzo haya na juhudi za serikali kuwafikia na kuwapa mafunzo zitakuwa zimeonekana. Natoa rai kwenu nyote kuendelea kuwa wabunifu na kuchapa kazi kwa bidii katika usimamizi na uendeshaji wa shule, hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ya elimu ambayo yamewezesha kupatikana kwa mtaala mipya ya elimu. Nafikiri mmeanza kuitekeleza huko, pamoja na kuwa na toleo jipya la sera ya elimu ya mwaka 2014 ambalo linaitwa toleo la mwaka 2023. Nendeni mkasimamie vyema mabadiliko hayo katika shule zenu, kwa kuwa hii itachangia kufikia malengo makubwa ya kuleta mageuzi katika sekta ya elimu hapa nchini. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mwezeshaji mkuu wetu katika nchi hii ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye bila kuficha ametupendelea sana Wizara ya Elimu. Katika miaka hii michache tuna miradi mingi sana katika Wizara ya Elimu ambayo inaendelea sasa hivi.
Timu yako unayoiongoza ya ADEM kwa kushirikiana na wizara zetu mama, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, pamoja na Wizara Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, naweza kusema kwamba tumefanikiwa kutoa mafunzo bora na tuna imani yataleta tija na matokeo chanya mashuleni. Mafunzo haya yamefanyika kikamilifu na kwa weledi mkubwa sana. Hivyo ombi letu ni kuwaomba washiriki wakayatumie vyema maarifa haya na kuonyesha tofauti katika utendaji wao wa shughuli za usimamizi wa shule kwa kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Rai yangu kwa washiriki ni kuona namna gani watafanya na kuwapatia walimu wanaowaongoza pamoja na kamati za shule zinazoongoza shule hizi, ili maarifa haya yalete mabadiliko na mabadiliko yawe ni sehemu ya jumuiya nzima ya shule. Isiwe tu ni mabadiliko kwa mkuu wa shule, iwe ni mabadiliko ya jumuiya nzima ya shule, kwamba wote wanaohusika na mabadiliko ya shule, kamati za shule, walimu, wazazi, basi maarifa haya yatumike kwa wadau wote ili kuleta mabadiliko chanya katika maendeleo ya sekta ya elimu.
Lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo walimu wakuu ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kusimamia shule, hususan katika kuhakikisha shughuli za ufundishaji na ujifunzaji shuleni zinafanyika kwa ubora na ufanisi unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, mahiri zote zilizoendeshwa ndani ya siku hizi tatu zimewasilishwa kwa weledi na ujuzi mkubwa kwa kutumia mbinu shirikishi za kujadili vipengele mbalimbali vya mahiri zote ambazo tumeziwakilisha kwa umakini mkubwa, umahiri na uwazi kwa lengo la kubadilishana uzoefu walioupata kutoka katika maeneo yao ya kazi. Mahiri hizi zimewasilishwa na wakufunzi kutoka ADEM, maafisa kutoka idara ya elimu katika ngazi ya halmashauri ambao walipatiwa mafunzo ya uwezeshaji na ADEM mwezi Septemba mwaka 2023. Aidha, wataalamu wengine kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Taasisi ya Elimu Tanzania, kwa kuzingatia uzoefu na ujuzi walionao katika eneo husika, walipita kwenye halmashauri zetu na lengo lao lilikuwa ni kutoa ufafanuzi kwenye maeneo ya kisera na maeneo yale ambayo wanayowasimamia. Matarajio yetu kuwa walimu hawa wameiva na wako vizuri, na matarajio yetu pia kuwa watatumia umahiri, mbinu, maarifa, ujuzi na ujuzi walioupata katika mafunzo haya ili kuboresha usimamizi katika kuendesha shughuli zote za shule na hivyo kuongeza ufaulu shuleni.
Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametujali sana sisi walimu. Kama ulivyosema mgeni rasmi, ilifika mahali tukaona kama tumetengwa, lakini kwa maneno yako mwenyewe kwamba kwa miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeona mafanikio makubwa sana kwenye idara ya elimu. Naomba tumepandishwa madaraja vizuri na sasa hivi tunafanya kazi yetu kwa moyo. Tunaahidi kwamba haya ambayo mmetupa kwa ajili ya ufanisi wa kazi zetu tutakwenda kufanya kwa uadilifu mkubwa sana. Kama tulivyofanya vizuri kwenye MEWAKA kitaifa, tunaahidi walimu wenzangu, mimi nasema kwa niaba yenu, tunaahidi kwamba haya ambayo tumepokea kutoka chuo cha ADEM lazima tukayatekeleze, na mwisho wa siku tukikaa kama hivi tulivyokaa leo, tuseme kwamba tumeyatendea kazi kama ambavyo tumetendea MEWAKA. Acha nilinge, najivunia tena, jivunia kazi yangu ya ualimu. Kweli najivunia kazi yangu ya ualimu. Acha nilinge,